Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies and businessmen in shipping. Nguhulla TV.
Asante ndugu mtazamaji uliye like na kusubscribe kipindi kilichopita na comment zako zote nilizipata. Tunaendelea zaidi na somo letu zuri tulilosema kwamba Bill of lading sio mkataba kati ya mwenye meli na shipper. Na Bill of lading hizi zinaonekana kama karatasi tu hivi, lakini zina migongano mingi mno. Wakala wa meli anaweza akasumbuliwa na akapata claims ambazo sio za kwake. Kitu kilifanyika port of loading kwa mikataba fulani hivi tofauti, lakini utaona mteja amekaa zaidi kwenye bill of lading. Na mamlaka ya mapato, bill of lading kule inazunguka sana. Bandarini bill of lading inazunguka sana. Kama nilivyosema huko wakala wa meli, kabla ya kutoa delivery order lazima pia bill of lading iwepo. Sasa tulisema muda uliopita kwamba bill of lading huwa hatusemi ni mkataba kati ya mwenye meli na yule aliyepakia. Bill of lading inakuwa issued, inatolewa wakati mikataba ilishafanyika tayari. Kwa hiyo ile bill of lading ukipewa kwenye contractual function ni kwamba inaonyesha kwamba kuna mkataba ulifanyika zamani kule mzigo ulikopakiliwa kati ya mwenye meli na shipper walifanya mkataba fulani. Kwa hiyo kuonyesha kwamba ule mkataba ulifanyika ndiyo inatolewa bill of lading. Kwa hiyo bill of lading ni ushahidi tu kwamba ni mkataba. Sasa tunataka tuone ni wakati gani ambapo bill of lading hii inakuwa ni mkataba na inakuwa ni mkataba wapi, na ni kwa nini unaposema bill of lading ni mkataba lazima useme vizuri kwamba ni mkataba kati ya nani na nani. Nifuatilie vizuri ndugu mtazamaji, nimesema leo nitaongea vitu vizuri kwa sababu bill of lading inatumika pia kwenye vitu vingine duniani. Tunapoangalia mikataba mingine inayohusiana na usafirishaji wa mizigo kwa njia ya meli kama vile container guarantee ambayo nimesema kwamba nitaelezea mwishoni jinsi uone inavyoweza kuwasaidia Watanzania wanaotaka kuagiza makontena, labda makontena mawili, sasa wataanza kuagiza hata makontena 10 hata 20 kwa sababu ya relief inayotokana na container guarantee. Nipo kwenye bill of lading. Bill of lading inakuwa sasa ni wakati gani inatumika kama mkataba? Wakati shipper atakapoitoa ile bill of lading na kuipeleka kwa mwenye mzigo. Shipper akiipeleka bill of lading kwa mwenye mzigo, labda umepakiliwa Japani halafu ukawa mzigo unakuja Tanzania. Mzigo ukifika Tanzania, shipper atampatia bill of lading mmiliki wa mzigo. Yule atakapopewa zile bill of lading, bill of lading sasa ndiyo itakuwa ni mkataba kamili. Mkataba kamili kwa nini? Kwa sababu huyu mteja hakuwepo wakati mwenye meli na shipper wanakubaliana, hakuwepo wanapofanya mkataba. Kwa hiyo atafanya nini? Tunasema kwamba atarely on terms and conditions in the reverse side of bill of lading. Kuna vile vineno vidogo vidogo viko nyuma ya bill of lading ambavyo mara nyingi tunaona mwenye mzigo tu anampa bill of lading clearing agent, na wote hawasomi. Yani huyu mwenye mzigo hachukui muda hata dakika 2 kuangalia nyuma ya bill of lading kuna vitu gani. Sasa vile vitu ni vitu ambavyo vinakuwa accommodated, vinakuwa incorporated kwenye bill of lading kwamba ikitokea matatizo, mwenye mzigo amepata matatizo, anaweza akatumia ile kama mkataba kwenye sheria. Tunasema mwanzoni kulikuwa na matatizo sana mpaka hizo terms and conditions zikawekwa pale. Kulikuwa na kitu kinaitwa doctrine of privity ambayo inasema kwamba mtu ambaye hayupo kwenye mkataba haruhusiwi ku exercise contract, ku enforce contract. Yani hayupo kwenye mkataba haruhusiwi kwenda kudai haki yake. Kwa mfano, mwenye meli amepewa mzigo na shipper Ulaya, kapakia shipper kapakia gari kwenye meli, wewe upo huku. Kwa hiyo wewe mwenye mzigo hapa ukipata mzigo wako umeharibika, huna haki ya kumwambia mwenye meli kwamba kuna sehemu fulani imeharibika na matatizo. Inabidi mwenye meli anawasiliana na shipper. Kwa hiyo sasa wewe ulichukua mzigo Umepewa mzigo na shipper. Kwa hiyo huwezi ukamwambia chochote mwenye meli. Doctrine of privity. Lakini baadaye ikaboreshwa kutokana na Right of Third Party 1999 kwamba hata mtu wa tatu na yeye ana haki za kudai, za kusikilizwa. Ndio utaona kwamba katika Carriage of Goods Act, Carriage of Goods by Sea Act 1992 ime accommodate, imempa mandate, imempa uzito mtu mwenye mzigo na yeye kuweza kumshtaki mwenye meli endapo kutaonekana kwamba ana matatizo, kuna matatizo pale kati ya mwenye meli na mwenye mzigo, kuna upungufu wa mzigo. Kwa hiyo mwenye meli, mwenye mzigo anaweza akaitumia bill of lading kwenda kwa mwenye meli, anatumia bill of lading kwenda kwa wakala wa meli. Naomba niseme tena clearly kwamba tunapoelezea contractual function kwenye bill of lading ni somo pana, ni somo pana kwa maana ya kwamba sio bill of lading zote unaweza ukaziterms kama ni evidence of contract. Kwa mfano bill of lading and a charter party. Charter party ni nini? Ni mkataba wa meli za kukodishwa. Wakati mwingine booking inafanyika kwa ajili ya container peke yake, yaani unaomba nafasi kwa ajili ya kuweka mzigo kwenye meli, lakini kuna wakati huyu shipper anaomba nafasi ya meli nzima, anaikodi meli nzima. Kwa hiyo mkataba kamili pale unaitwa charter party. Charter party ni mkataba tosha ambao unaweza ukamsaidia mwenye mzigo kujichukulia mzigo wake, lakini kwa bahati mbaya charter party sio document of title. Tunasema kwamba mwenye mzigo ana uwezo pia wa kuuza mzigo. Tunasema hivi, cargo can be endorsed, bill of lading can be endorsed to a third party while the cargo is on transit. Mzigo unaweza kuuzwa wakati meli inatembea. Sasa huwezi ukauza mzigo kwa mtu mwingine kutumia charter party, inabidi utumie bill of lading. Huwezi ukaclaim mzigo bandarini kutumia charter party, lazima utumie bill of lading. Kwa hiyo hiyo sasa ikalazimu kwamba hata ile mizigo na charter party na yenyewe pia ina bill of lading. Sasa bill of lading ikiwa ndani ya charter party, hiyo bill of lading sio mkataba, kwa sababu mkataba wenyewe ni nini? Ni charter party. Kwa hiyo ili bill of lading hii sasa na yenyewe under charter party iwe evidence of contract, wana incorporate zile terms and conditions za kwenye charter party zije kwenye bill of lading, na yenyewe itaitwa sasa evidence of contract, hiyo bill of lading under charter party. Sasa basi, migongano hii kwenye mikataba ni mingi. Ndio maana leo nikasema utakapokuwa unataka kusema bill of lading is a contract, lazima useme contract kati ya nani na nani. Ukisema contract kati ya mwenye meli na shipper umekosea, hapo inakuwa kama ni evidence tu. Lakini pia utakaposema ni mkataba kati ya mwenye meli na mwenye mzigo, hapo ni sawa, kwa sababu tayari zile terms and conditions za kwenye zilizoongelewa mwanzoni wameziincorporate, baadhi wameziincorporate ndani ya bill of lading. Mwanasheria au lawyers, jua kabisa kwamba terms and conditions za kwenye bill of lading hazijakamilika, zimewekwa kwa ufupi tu, zipo kwa ufupi tu. Kwa hiyo utakapoenda kuhukumu kesi itakayomhusu shipper, don't rely only on bill of lading, angalia terms and conditions zingine, itakusaidia. Wanafunzi, maritime lawyers, tutors na wafanyabiashara, swala lolote linalohusiana na bill of lading kwenye contractual function tumeshaliweka sawa. Lakini tukisema na bill of lading hii, kuwepo kwa bill of lading inakusaidia pia kuboresha mikataba mingine. Nilikuwa nasema kwamba tunaongelea kuhusu container guarantee, ni jinsi gani dunia inaendelea kutumia uwezo wake wote kupunguza makali ya wafanyabiashara, wafanyabiashara wafanye kazi kwa uhuru zaidi. Tunafahamu kwamba meli za container zinakuwa na milolongo mingi sana kwenye biashara. Mara kuna deposit, kuna demurrage, kuna vitu mbalimbali, tracking. Sasa mwenye meli akija na container Tanzania, utaona kwamba lile container sio la mwenye mzigo, lile container inabidi lirudishwe lilikotoka. Na mwenye meli anaogopa kwamba lile container likisha kwenda kwa mteja, Linaweza lisirudi, maana yake linaweza kupotea, lakini linaweza likarudi likawa limechelewa kwa kuchelewa, lakini pia linaweza kurudi likawa limeharibika. Kwa hiyo kama ilivyo kwamba kawaida tunaofahamu kwenye biashara, mwenye meli anataka deposit, anakusanya deposit. Neno la Kiingereza, ndugu mtazamaji, kwa Kiswahili ni kwamba ni hela ambayo unampa mwenye meli ili ikae pale kama dhamana. Kontena la mwenye meli utakapolirudisha atakupatia fedha yako. Sasa hii fedha imetesa sana watu. Kwa ukweli kabisa ni kwamba mfanyabiashara unapotaka kufanya international business inabidi ujipange. Kwa hiyo utaona kwamba purchasing power ya mtu inapungua. Mtu akiagiza makontena 10 ya 40 feet, alafu kila kontena unalipa dola 2,000. Dola 2,000 mara 2,000, dola 2,000 mara 10, utaona dola 20,000. Sasa dola 20,000 zote hizo kwa makontena 10, inawezekana kabisa ile dola 20,000 ile unaweza kuitumia kununua kitu kingine. Sasa kuna solution nzuri ambayo duniani ipo inaendelea ku take place na kufanya kazi, ambayo pia badala ya kwenda kulipa deposit kwa shipping company, shipping line au shipping agent, unapata hii container guarantee ambayo ni kati ya clearing and forwarding agent na hilo kampuni ambalo linahusika na hizo container guarantee, ambapo basically hapo ni kwamba wewe unayelipa deposit ya dola 2,000 kwa 40 feet, unaona unalipa hela ndogo, hata dola 200 haifiki. Sasa faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba zile hela za deposit ambazo zingeathiri cash flow unazitumia kwa ajili ya biashara zingine, kulipa kodi, kufanya nini, lakini mwisho wa siku pia inakuongezea purchasing power au bargaining power, kwamba unaweza kununua mzigo mkubwa zaidi wakati umeweka guarantee kwa 40 feet ambayo hata dola 200 haifiki. Ile kampuni ambalo linahusika na hizo guarantee za container, kazi yake itakuwa ndiyo sasa yenye kufuatilia hizo container, kwamba wakishirikiana na clearing agent watafuatilia container kuhakikisha kwamba linarudi mapema kwa shipping company, lakini pia watahakikisha kwamba hilo container kama limefika lilikuwa damaged au limepotea, demurrage inalipwa kwa shipping line. Kwa hiyo utaona shipping line wanapata relief kuto kugombana sana wateja, watapata volume nyingi ya mzigo, kubwa ya mzigo, lakini mteja pia na yeye anapata assurance kwamba hela yake iliyokuwa inatumika mahali fulani fixed, imetulia, haifanyi biashara, ile inaenda kuongeza mzunguko. Tanzania pia nimepata fununu kwamba kuna kampuni linaitwa Via Service kama sijakosea, limeanza kufanya hiyo kitu. Limefanya hiyo kitu na kuna wateja, kuna shuhuda, baadhi ya watu wanasema kabisa kwamba wana enjoy hiyo service, wana enjoy badala ya wakala wa meli kusumbuka na mademurrage na makontena. Tutafanyaje kuhusu demurrage za mwenye meli? Unaona tu kwamba kuna kampuni pekee la kulipa demurrage kwa mwenye meli ikitokea, lakini pia mteja anaondoka na makontena yake vizuri bila deposit na hela ya mteja anafanya kazi. Sasa kwenye container guarantee, bill of lading ni mandatory. Kabla ya kuestablish hiyo contract kwenye guarantee, maana ni mkataba, hiyo lazima bill of lading iwepo. Ile kampuni ni kama insurance hivi, linapofanya guarantee kuhakikisha kwamba wewe mteja ulipe dola 200 badala ya dola 2,000 kwa 40 feet au dola sijui shilingi ngapi badala ya dola 1,000. Hiyo yote inakuwa assured na bill of lading ambayo ina hizo functions. Inawezekana ukakumbana pia na mgogoro kwenye hiyo transaction ya container guarantee, bill of lading itakusaidia. Nitoe tu pendekezo na wewe Mtanzania unayehangaika kwamba deposit zinakusumbua, mgombani na shipping line, unaogopa kwenda, wakati mwingine kuna mizigo inakamatwa kwamba kwa sababu hukulipa demurrage ya makontena yaliyopita, mizigo yako inakamatwa tena. Wakati deposit kubwa inakatwa, huna haja hiyo mambo. Utalipa demurrage, lakini utalipa kwa raha, kwa sababu hela yako ambayo ungelipa kwenye deposit ulienda kuifanyia biashara. Mwisho kabisa, tupo bado kwenye bill of lading, kwamba leo tulikuwa tunaondoa hicho kipengele chenye ukakasi kinachokusumbua kuhusu contractual function. Kama bado unaona kuna matatizo au wasikilizaji, kuna sehemu inasumbua, basi tuweze kushauriana, tuweze kushirikishana.
Napatikana tu, napatikana, nitafute, tutaongea, kwa sababu bado ningeweza kusema case by case, mwaka fulani kesi gani mwanasheria alihukumu, lakini ilikuwa inamhusu shipper kwa sababu alikosea terminology ya contract function. Lakini mwaka fulani ilikuwa kuwaje bill of lading nikawa mtetezi. Hii itakuwa na nafuu na ni faida kwa wakala wa meli, taasisi za serikali zote, labda TRA, bandarini, kila sehemu, walimu na wanafunzi wote, tutakwenda kwamba Tanzania ina competence katika maritime knowledge in relation to contractual function ya bill of lading. Asante sana, mpaka siku nyingine.